Baraka ya kukubaliwa na Mungu. Anasema nitakusifu kwa kucheza, kwa matari, kwa zeze, kwa filimbi, kwa vinubi. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Ni mmoja wa watu waliofanikiwa sana wametoa ushauri huo. Si tunakaa tu ndani na familia zetu tunasubiri baba asimame. Haya, turudi kwenye Telegram. Wakati wa kuimba vinaimbika. Inawezekana Mungu aliweka hilo ili kuwafanya wanaotaka waabudie ndani tu watafute njia ya kuabudia sehemu iliyo wazi. Na ndio maana kwenye Telegram nasema tunapoanza kuimba huku na nyinyi anzeni kuimba kivyenu huko. Kwa sababu kwenye Telegram vinakatakata yani. Na hii naomba munielewe. Kwenye Telegram imbeni kivyenu, msiimbe kwa kufuatisha hapa. Nimeona hata wa Dar es Salaam binti yangu yeye anazaa mtoto wa Albert huyu nani mchungaji msaidizi? Nani jina lake yule? Elena. Wametoka sio wamepigwa, yuko pale, yuko pale. Yuko pale. Yuko pale. Mchungaji msaidizi yule. Wakati tunaimba hapa, yani mwanangu alikuwa anajiachia mzima mzima. Nasema basi tu kwa sababu unampenda Mungu wewe. Lakini vya kwenye Telegram haviimbiki. Wakati mwingine mnatangulia kumaliza vyenyewe havijaisha, unaendelea kuimba kumbe kilishawaacha nyuma, mna stop, mnaanza kurudi, unakuta wengine wamenyoosha. Wengine mnaimba sawa na kinachoimbwa Mbeya, mwingine anaimba sawa na kinachoimbwa mbinguni. Jina la Bwana barikiwe. Mmekuja kwa Baba. Inakuwaje wema wako hauwezi kusitiri wingi wa dhambi? Hauwezi kusitiri ubaya fulani wa mtu. Tufanye ashikiki. Si mwache tu. Akikulazimisha ongea hapo na wewe, usipoongea inaonekana uko kinyume na sisi, inaonekana hatukuelewi. Fika pale, namshukuru Mungu. Naendelea kunisaidia na namuomba sana anisaidie. Kwa nini nisiwafae watu? Kwa nini sijai kwenye mioyo ya watu? Kwa nini nisiwe furaha ya watu? Kwa nini nisiwe matumaini ya watu? Namuomba Mungu anisaidie sana. Yule aliyekaa pembeni hapo sema, amina, Sawa, umuombe sana. Umuombe sana. Nasema amina, kwa kweli namuomba sana. Namuomba sana. Namuomba sana. Umuombe sana, umuombe sana. Sababu ni tatizo, yani kuna vitu tunaongea afadhali hata Mungu ameanza kukusemesha hayo. Na huku kama ukitafuta sasa siku moja nije nitoke hapa kwa amani, basi nenda sehemu ukafanya ibada yote. Ndio maana mimi nishasema vyovyote ilivyo, kama umejifia kule kule kwako, jenga nje pale, fanyeni ibada yote. Huku kambi kuu mjiunge wakati wa mahubiri. Lakini kama sivyo, Dito wewe itakuwa ni mtakatifu sana, una tatizo hata moja, ni msafi, huna kosa hata moja, huna ila, huna tatizo. Pesa yako ni kwa ajili ya watu kuimarika, huna tatizo. Ila haki isiyo na uwezo wa kumfunika aliye na dhambi nyingi ili anaendelea kuja kanisani ina mapungufu, hasa kutokea hapa na huku mbele tunakokwenda. Wanangu, sikumbuki ni wakati gani niwahi kuweka mfano wa mama aliyeamua kufa na watoto wamekumbatiana. Sikumbuki ni kisa kaina gani, lakini kama wewe hautakuwemo na kama kuna mtu aliye popote anaamini atafutilia mbali kanisa hili na ibada hizi, nakwambia hivi, kuna watu atatufuta tukiwa tumekumbatiana hivi. Yaani atatufuta tukiwa pamoja, tukisema Mungu ametuweka kwenye mikono yako, fanya litakalo kupendeza. Lakini aina hii ya maisha tunayoishi ndo aina ya maisha ya ubinadamu na uchamungu tuliotakiwa kuwa nao. Hatuna njia nyingine, hatuna maisha mengine. Fanya litakalo kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe hautakuwemo, ila wewe jua tutakuwepo watatu, wanne, watano. Tutakufa pamoja na tutakufa katika imani, na wewe utakuwa mmoja ya utakayesema kifo na kupotea kwa watu wale ndo kifo chenye heri miongoni mwa vifo vilivyowahi kuwemo duniani. Nimewaambia namwamini Mungu, nitalihubiri kanisa takatifu, nitahubiri injili takatifu, nitauhubiri utakatifu kwa level ya kwamba moyo wako, yani moyo utageuka na sura itageuka, na utajikuta husikii kufanya baya lolote juu ya mtu, hausikii kukusudia kumtendea mtu yoyote vibaya. Na ikiwezekana ndani ya moyo wako umeweka moyo ule tu wa kutaka hata mbaya yule angegeuka awe mwema, angegeuka awe wa Mungu. Hata utakapotumia lugha kali kuongea wakati fulani, lakini moyo wako utakuwa unatamani hata mbaya yule angegeuka awe wa Mungu. Nikisema hivi unakiona kitu kinachotoka mpaka moyoni. Bila shaka unafahamu kwenye maisha yangu kuna watu ambao wamenifanyia ubaya mkubwa. Kwa ninavyokuambia hivi, unajua kabisa moyo wangu unamaanisha, naongea hata mbaya yule ingefaa zaidi akiwa wa Mungu kuliko akipata na mabaya. Na kama uliwahi kusikiliza moja ya klipu nilizotoa Dar es Salaam, niliongelea hilo jambo. Nikiwa Dar es Salaam kuna klipu mbili nilitoa. Nadhani hasa iko kwenye Mbarikiwa Akili, si hata ambayo ni kama nimerudia title yake nilipoisha clip ya leo. Kama akili hata kosoa tena, hata kemea tena, baya amenyooka, shikamo gereza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jua tu mimi niko hivyo, na kwenye kitabu nimeandika katika title inayosema wafungwa na mahabusu wapewe nafasi ya pili ya kuishi tena. Swali la kwanza limekuwa hata walioua mtoto wako wapewe nafasi ya pili? Jibu ni ndio, ndio. Nimeweka kwa herufi kubwa na o nyingi, kwa sababu mfumo wa maisha uliopita hapa nyuma unalazimisha mtu akosee ndipo asurvive. Na inawezekana hicho ndio kilichofanya hata hao walioua mtoto, pengine ilikuwa ndio njia wapate cheo na nafasi fulani. Kwa hiyo mimi nikiwa nimeumia nakubali kwanza moja. Kama kweli kabisa tutasema sasa tufike hapa, dhuluma iishie hapa, asiweko mwingine wa kuumia huku mbele. Huyu aliyefanya haya ndo mwisho, ameacha kabisa kufanya haya mabaya. Sababu kinyume cha kufanya mabaya unaanza kufanya nini? Mema. Sina tatizo hata kidogo. Hata kidogo. Yaani hata ukiniangalia kwenye sura mpaka kwenye moyo, sina hata kale kwa Mungu ungenichagulia, ungesema nichague kamoja wapo, ninge viko 51% kwa 49, hamna. 99% kwa 1. 99 ningependa huyu mtu awe wa Mungu. Sasa na vitu mnahangaika navyo watu. Anyway, niseme kanisa hili, mwe mnakutana amsalimiani, mnanuniana. Hili kanisa hili wanangu, hili Sanga, hili kanisa hili baba. Sasa vya uongo. Uongo. Hivi kweli ukiwahi kuomba pale napo nakuja kukuzodoa, ondoka. Kweli? Yaani kwamba unaenda kuomba pale lilipo kanisa kwa sasa, ukaenda kuomba pale, akaja huko akaanza, Mungu, mingine inajifanya inaomba humu, hakuna hata inaomba, michawi mikubwa, ni chawi likubwa. Hivi kweli kwamba Dito au Sanga kafika hiyo hatua? Lakini mbona mimi huwa najua kwenye maombi huwa kinaisha kila kitu, vinyongo vyote vinaisha, mitazamo mibaya na uwezo wa kuubeba na kuuchukulia udhaifu wa mtu unakuja juu yako. Mnaombaje maombi? Alafu mwisho wa siku akaja akasimama, liko poa alijaomba, linaanza kutoa mihotuba yake. Hey! Hey! Mpo mnaojifanya mnaombaomba sana hapa, lakini wakati ambao hamna hela, hamtoi hela, hey! Hamfanyi chochote cha maana hapa. Mnafikiri umeme unajilipa tu, mnafikiri maji yanajilipa tu. Lelelelele. Hicho kitu unajua kimetoka wapi? Kazi kukikalia tu na kukipasha na kuvunja viti. Unajua vimetoka wapi? Bwana asifiwe. Ndio mhubiri wa mwisho huyo. Hata akiongea yote ndio wa mwisho. Unafika tu mara sawa, mtu wa Mungu, lakini nitahakikisha nimekuja kuwa furaha yako. Sasa naweza kuweka mfano wa Andrew. Andrew mbona ni mtu mwenye akili tu sawa? Mbona akili ziko sawa tu? Lakini mbona anafiti maeneo mengi? Andrew mbona anafiti maeneo mengi? Andrew pana kashule kama ni ka degree kapo hapo kamelala hapo. Kwa nini? Nini? Kwa nini sisi mwe? Hapana. Kwa mfano mimi naruhusu, yani hata mkitoka hapa naruhusu kaendelee pale nyumbani.
kama haijawezekana. Lakini nenda kafanye sasa, kajitokeze peupe na wewe ukamatwepo, upelekwe gerezani kwamba unafanya ibada bila kibali. Kajenge peupe, kwa sababu vingine mnakaa ndani kwa sababu lakini ifike mara mtokee shetani nje ya lango. Mwambie sisi tumejenga hapa, tunamwomba Mungu aliye juu mbinguni. Kama sivyo, kuna mipango bado. Kwa neno langu awamu nyingine tena, rudi pale. Ukiwa pale kaendelee kujenga hema. Ukitoka pale nenda kwenye hema moja kwa moja. Tumeelewana sana? Umekataa. Umekataa. Na wala sitakulazimisha. Kikubwa kwamba unanisikiliza, unakuja kwenye ibada, unasikiliza. Ila nataka niwahakikishie, nitahubiri utakatifu usioweza kuona ubaya unavyotendewa ulivyo mbaya. Yaani nitahubiri utakatifu unaoweza kufanya usione ukubwa wa ubaya unaotendewa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Wakorintho wa kwanza 13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Naam. Naam. Ndio.
Upendo huvumilia.
Upendo huvumilia.
Hufadhili.
Upendo hufadhili.
Upendo hauhusudu.
Bwana Yesu asifiwe. Hufadhili, huwafunika wenye mapungufu. Upendo hufadhili, hufadhili. Kuhusudu nini? Husuda nini? Upendo haukusudii ubaya juu ya mtu. Upendo hufadhili. Aina ya upendo ambao kama sinao si kitu, ni aina ile ya upendo ambao mtu na mapungufu yake unamudu, unamfunika, hauoni hata ukubwa wa makusudi alionao. Kikubwa kaja na makusudi yake, kajaribu kukudunga kisu, umekwepa au umepona. Hicho kile kisu unaanza kutafuta kukifunika. Jina la Bwana libarikiwe. Haujengi uhasama, haujengi uadui, haufanyi kwamba ama zangu ama zake. Hivi mimi nimesikia hapo, nimesema nimetoka gerezani, Yaani askari yoyote ambaye aishawahi kufanya mimi nanyoka naye. Mmeona hapo hiyo? Kama naongelea yule ambaye bado anapanga ubaya tu juu yangu. Kama naongelea yule tu ambaye bado anapanga mabaya juu yangu, ndio naye muongelea. Ila simuongelei mimi kumfanyia mabaya. Hakuna anayewaza kumfanyia mabaya. Na zaidi ya yote, hata akinipigia simu, Mbarikiwa, unaendeleaje? Ukoje? Unasemaje juu yangu? Nasema uwe mwema mtu wa Mungu. Fanya wema. Ni kitu kitakacho kufanya uwe na thamani kuliko mali za dunia hii. Haoni dalili ya mimi kumsema vyovyote, kumpangia baya. Upendo hufadhili. Haleluya. Haleluya. Hausudu, haukusudii kuwa na mabaya. Ya kwanza imesemaje? Huvumilia. Anyway, jua nilikukuta pabaya kuliko hapo. Nilikukuta pabaya kuliko hapo. Sio hapa. Na kakifua kametokea neema. Akaja kunsekere nkisu. Hakuna mwembamba duniani. Hakuna mbaya duniani. Nasikia huyu binti yangu huyu aliyekuwa kama zero hivi, kama kanunua uwanja karibu na kanisa, Mama Gladi. Jogo wake tutasema ameuza nyumba ya urithi. Kwa nini yote tusiongee hilo? Lakini akina Neema hawa, hey, hawa akina Hekima hawa, nikiona mabinti hawa, akina Skola hawa na sura za kitakatifu kabisa hawa. Songea moja hiyo inaingia. Ona walivyopendeza, wamama kabisa. Wamama kabisa. Sikia my dear, sikukukuta hapo. Kama ulinikubalia kwenye injili ya uzima mwingi, utanikubalia kwenye injili ya utakatifu mwingi na upendo unaoweza kufadhili. Hivi kwa mfano, Sanga, kuna kitu ambacho kiliwahi Expedito kinafanana niliwahi kufanyiwa mimi na watu fulani. Hakipo. Ila mimi hapa niko tayari kwenda kwenye nyumba yoyote ya mtu yoyote aliyenifanyia chochote. Alimadamu tutakwenda, aidha mimi atanipa nafasi ya kuomba Mungu, na nitamuomba Mungu, na kama ni kulala nitalala usingizi wote, tena kwenye nyumba hiyo hiyo. Kama mlisikia nasema kwenye kongamano hili tutaongelea tunavukaje hapa. Yaani hiyo ndo nyenzo yani. Yaani ndo nyenzo. Tutavuka katika hali ya utakatifu haujatajwa hapo kabla. Kwa kanisa letu ama makanisa mengine haujatajwa. Sio kana kwamba utakatifu ule wa kwamba hautafesi mabaya, hautaongea ubaya wa wabaya. Utaongea ubaya wa wabaya kwa kusudi la kuwaponya na kuwarekebisha na kuwaonyesha njia iwapasayo. Kwa sababu kumwambia mtu ubaya wake Licha ya baadaye utapata kibali kwake au kwa watu, lakini pia ni kumtoa katika mauti. Nipenda sana andiko ile soma kijana mmoja, nimesoma soma mara kadhaa, na hapa nikusomee tena Yakobo 5 mstari 19 na 20. Soma na tutarudi hapo wa Korinto, tarudi hapo. Tarudi hapo. Na tutarudi tena kule kwenye Luka kule. Yakobo 5:19 na 20 anasemaje? Hatuna maiki.
Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 19 mpaka 20 anasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipotea mbali na kweli, mtu akawa anafanya mambo tofauti na uhalisia wa ubinadamu na mambo yalivyotakiwa kuwa, na akatokea mtu wa kumrejeza yule mtu, huyo mtu humwokoa mtu huyo na mauti. Kwa hiyo utakatifu wetu hautakuwa katika eneo lile la basi mimi sitafanya chochote juu ya mtu. Ni dhambi kutokumwambia mtu mbele kuna shimo au utaumia au kuna mauti. Ni dhambi. Kwa hatakuwa na utakatifu wa kijinga. Hapana, tutakuacha nao kwa muda, lakini baadaye tutakwambia sisi tusingekomaa kukwambia wewe udhaifu wako, usingejua. Tulikomaa. Bila shaka unaonaga wakati mwingine naweza nikakomaa nikaongea na mtu jambo fulani akanikomalia vibaya. Hapa nimeongea sana, nimesema ukitoka hapo utaenda kurudi pale, unasemaje? Katulia hivi. Katulia. Yaani hata kama amegoma hapa hata goma. Kwa Sanga ninayemjua hata goma. Sanga ni watu walioletwa na Mungu. Huyu kaokoka. Nikisema ni tabiri kinachomsumbua Sanga, hapendi muda upite bure. Kwa kuna wakati mwingine anaonaga ni kama pana kipindi kanapita ni kama kana vitu vionjo vile vya kiroho. Hapendi muda upite, uwepo muda unaopita bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kwanza yeye nadhani pana shida kidogo ya kwamba kuna kuwem kwa ndani kidogo, kwamba unafanya ibada bila kibali. Kwa hiyo yuko anavuta pumzi, anataka akitoka atoke kwa nguvu za maajabu, ili mataifa yote apate kujua huyu anaye Mungu wa mbingu na nchi. Sasa mimi namwambia tukitoka hapa atarudi pale. Ukiona yuko kimya, kuna kitu anasema, mzee, tukitoka hapa nitaongea na wewe, ujue sasa ugumu ulivyo, ujue ugumu wa kurudi pale. Yaani unayeongea na mimi nina uwezo mkubwa sana. Yaani huo mgumu unaohisi upo, mimi nitaongea neno moja tu, utajiona uko uchi. Alafu nakukaribisha niletee huo ugumu jioni. Tena leo we niletee. Nikitoka hapa tu ibada ikaisha, utawaomba tu hapo, nataka niende kwa mzee. Njoo niletee huo ugumu. Sasa najua na Edito moyoni kako kama ombi kwa kwamba mzee hivyo hivyo anavyogomea pembeni, sukumia huko huko. Hapa amenionyesha moyo wa kutubu Dito, kanionyesha moyo wa kwamba hapana, yani sasa hivi akirudi lazima tuwe pamoja. Kanionyesha, kanitikisia kichwa, kanionyesha huo moyo.
Lakini naongea hii lugha aishawahi kuiongea na alikuwa hajui nasikia, nadhani alikuwa anaongea na Robert. Kwamba yani kwa sasa hapa yalipo hapa. Hapana, na sisi tunaombea Mungu tu awe tu peke yake huko, yani awe tu huko, asirudi tena. Sasa mwanzoni nilipoongea hapa jua kwamba atarudi, Dito ameitikia kwa moyo sana. Lakini nilipomuuliza Sangu nasemaje, akakaa kimya, nikawa na Dito naye anaanza kutulia kwamba akikataa pamoja na hayo hakuna, sio kana kwamba hatutaendelea. Atarudi. Nitamruhusu ajenge hema akiwa pale. Akiona anataka vipindi vyote viwe hot, atajenga hema akiwa pale. Atatokea pale. Pale atakuja. Kama kuna kipindi atakiona kimepoa, yeye na Mungu wake. Kwenye kuimba tunasemaga unayecheza sana punguza, unayeruka sana punguza. Kwenye kuomba tunasema unayeomba sana punguza. Hayo ndio maeneo makuu yanayosababisha liwepo kanisa. Yani hayo ndio, yani kama kuna vitu ambavyo ni kitu cha kwanza ndo kile ambacho kanisa limejengewa ni kuomba na kuimba. Sababu kwenye kuomba unaleta fadhaa zako na mambo mengi uliyoshindwa. Kwenye kuimba unarudisha heshima na shukrani na sifa kwa Jehova kwa mambo kadha wa kadha aliyokuwezesha. Kwenye kuhubiriwa unajaribu kuambiwa ulioyafanya vizuri na ambayo hujafanya vizuri, na kwa jinsi na kwa namna utakavyotakiwa ufanye vizuri. Hivyo ikiwa hautaokota chochote anapohubiri mtu, bado wewe utatoka umekutana na Mungu, hasa kwenye maeneo haya yanayoruhusu upana wa kuimba, upana wa kuomba. Kwa nini niliyatengeneza hivyo? Nilimuonamo Mungu humo. Ndio maana naona kipindi cha kuimba sisi hapa kinajiachia. Tukiimba tenzi tunategemea tu nguvu ya anayetuimbishia. Akiwa na fikra nzuri za kutafakari na ameipaka mafuta ile tenzi, akawa analirudia beti kwa ibada ya kweli, hatuchoki. Ila akianza kurudia tu ili atuone anarudia, tunachoka. Lakini akawa analirudia imo ibada anafanya na anatufanyisha, hatuchoki. Tunaweza tukaimba tenzi hata mara tatu, yani hata masaa tunaimba tu. Na hasa usiomba kuimbishia Alex au Herbert au Eliudi, watakupeleka kwenye hiyo tenzi, watakupeleka kwenye hiyo tenzi. Tujalize Bwana. Kama ndio Eliudi anaishia hapo hapo, Bwana, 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 Bwana. Kwa sababu ile tujalize Bwana inaonekana inawatoa kwenye feeling, yani mnachelewa. Lakini nitaka hata kumwambia Mary, na wengi wenu mna udhaifu hasa tunapoimba bila vyombo. Nyimbo za kuabudu mnazivuta sana. Ukiwa umeshika mic, wewe ndio umezoea, nadhani kwenye Pentecost ulikotoka ndio hivyo, nyimbo za kuabudu kama hatuna vyombo havituongozi kule. Sababu hata vyombo vikituongoza unao uwezo wa kukiconvert chombo kianze kikakufuata. Sababu sauti inakuwa juu. Jana tumeimba hakuna Mungu kama wewe mpaka nikaiacha. Kwa sababu sasa nikisema niimbe kwa tenzi, kwa tempo ile mnayoimba ni hakuna Mungu kama wewe, hakuna kuna kama Sasa hiyo tempo iwe na watu wanaofanya ibada. Hiyo tempo ya taratibu sana hiyo. Watu wanaofanya ibada, nitakapokuwa naimba hakuna Mungu, hapa napo niko spidi. Sasa wanaofanya ibada napoimba hakuna Mungu, hapo wenyewe hawakai kimya, hawakai kimya. Yaani na yeye anasema oh, Yesu Bwana, hakuna kama Yesu, hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna kama hakuna kama hakuna kama wewe, hakuna. Anzisha na Mungu kama
kweli,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe, hakuna Bwana, hakuna. Haleluya, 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 haleluya Bwana. Hakuna, hakuna kama wewe. Sasa yani swala ni kwamba nilichotaka kufafanua hapa pamoja na nilipokuwa nafanya hapa hamujaelewa. Wewe umeelewa. Wewe ulikuwa unafanya. Pale anapoanzisha mwanzishaji ambapo mko kimya, unayefanya ibada lazima yale anayoyatamka yawe yanasukumwa na uhitaji ulio nao, na wewe iweko namna ya kuyasindikiza hata kama hautamki, lakini anapoimba hakuna, na wewe kuna Yesu Jehova Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yesu Bwana, wewe Yesu, haleluya. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, haleluya. Hakuna Bwana. Haleluya, haleluya. Yaani kwa wakati mwingi utaimba taratibu kama Wale watu wanaendelea kufanya ibada pamoja na wewe. Lakini kama wamesipuka, imba haraka haraka. Unajua hii kuna wakati mwingine nasema mtu wa ngoma angekuwa anakuwa na akili. Mtu wa ngoma anao uwezo wa kuseti wimbo. Akajua kwa hii tempo tuliopo hii inaufanya wimbo usiwe na maana. Aidha tuko spidi sana ama tuko taratibu sana. Mwenye anayepiga ngoma kiujumla ndo anayeongoza kitu kiwe kizuri kwa namna gani. Sasa ile watoto wangu hawana uwezo nayo. Unayeanzisha ndo unayetakiwa ujue hapa tuko kwenye tempo gani. Ukienda studio kama unataka nyimbo zikae vizuri, hautaimbia kwenye tempo yoyote unayoikuta. Lazima uangalie. Wakati mwingine ukiona unaimba kwa tempo fulani wimbo ukae vizuri, mwambie producer, hebu kabla sijaenda mbali ongeza spidi ya hii wimbo, au punguza spidi, au badilisha key. Kwa msiofahamu studio, unapoimba sauti fulani unakuta zinakuwa mbaya au unashindwa kuimba. Kabla hujafika mbali, vinawezekana pale alipopigia mziki mwambie hebu shusha kidogo key au pandisha kidogo. Au unaimba wimbo unakuta au mtamu ulivyokuwa umetaka. Kumbuka inawezekana ulivyokuwa unaimba au ulivyoimbwa mahali uliposikia ulikuwa spidi kidogo au ulikuwa taratibu, mwambie punguza. Sasa hicho ndo kinachofanyika kanisani. Kwa bahati mbaya tunavyoimba bila vyombo, tukiongozwa kupiga na makofi na mtu asiyejua tempo ni nini, basi ndio maana muimbagi muda mrefu. Lakini wimbo bila vyombo ukawakuta wanaofanya ibada wanakesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina naambia Mary na mtu mwingine, unapoitikia kwenye maiki, manage sana mwanzishaji ameanzia kwenye tempo gani. Akiimba hakuna Mungu, yaani na wewe itikia hivyo, usianze na wewe ya kwako. Hakuna kama wewe. Ukiimbia maiki unawaongoza wote waimbe hivyo. Au ukijua sauti yako iko juu sana, we jua ndo unayeongoza watu wote waimbe hivyo. Kwa lazima uitikie kwa namna itakayo. Unaweza usibadilisha haraka haraka tempo, lakini unaibadilisha taratibu. Hata ngoma anaanza kuiseti taratibu. Alimanda anasikia ngoma lake inalia haraka haraka, anaanza kuiseti, anajua kabisa hapa naongeza, wanabadilika. Wanabadilika, mwisho wanakaa kwenye tempo ya aina fulani. Au hapa naanza kupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anaweza kaambiwa na mtu anayeimba, hebu hapo ichangamke kidogo. Au wakati mwingine tu anamuonyesha tu kwa ishara, fuata hapa, fuata hapa. Hiyo hata kama bado tuko gizani hapa, hiyo inatokea, mnajaribu jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Narudi kwenye maelezo kidogo. Tutapitaje hapa? Tutapita katika utakatifu mwingi. Tutapita katika utakatifu mwingi. Yaani sisi kwa sisi, sisi na wengine hawataona makusudio mabaya. Amen. Yaani hilo ndo la kwanza. Watatugusagusa kwa mengi. Watatugusagusa kwa mengi. Wataiona sauti yenye utakatifu. Watayaona maamuzi yenye utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutapambana kwa namna itakayochafua Image tuliotakiwa tuonekane nayo mpaka mwisho. Haleluya. Najua hapa katikati kwa maumivu mengi mlio nayo, mmekataa sana kuonewa. Mmekataa sana. Mmekataa mpaka mmewaza kwa nguvu sana kuwa na vya moto. Sijui mtampiga. Haleluya. Si mtampiga nani na hicho cha moto mnataka kununua? Sijui atawaruhusu nani? Kama ni mimi. After all, wengi wenu mkitaka kununua, mimi ndio naweza nikawa katikati. Mpo mtakao piga chenga, mtapita kwingine huko. Lakini kwa mimi nitakupa kalenda mpaka unazeeka. Unacho. Kwanza after all niwaambie matumizi ya kile kitu. Sifa za kuwa na kile kitu. Sifa za kuwa na bunduki. Cha kwanza, lazima wakutoe hasira. Sifa kubwa ya kumiliki bunduki, lazima wakutoe hasira. Na ndio maana ina shida, imefunguka sawa. Na ndio maana ukiwa jeshini watakutukana tukana sana. Watakutukana tukana sana, matusi ya kila aina. Wanataka usiinue mkono kupiga. Wenyewe wanaamini ndio njia ya kukutoa hasira. Ikifuatwa haki kabisa, kipindi unapokuwa na mgongano na watu huwezi kuuziwa silaha. Ikifuatwa haki kabisa, kipindi unapokuwa na mgongano na watu huwezi kuuziwa silaha. Silaha unauziwa kukiwa na background ya kwamba pana amani, huna tatizo na mtu, na pengine una vitu au una umuhimu fulani unahitaji kulindwa kwa sababu una maslahi katika jamii, ama una vitu vyenye maslahi, vitu vya thamani, utapewa silaha kwenye mazingira hayo. Hauwezi ukapewa silaha. Yaani kwa mfano hivi mimi nilivyo, inaonekana watu wengi wamenikosea, watu wengi wamenifanyia vibaya, niende duka la silaha na kuomba kibali kwa RPC, sijui kwa huyu mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi wa wilaya nani? No. Wa wilaya OCD. Bwana Yesu asifiwe. Niende kwa OCD sasa hivi hapa nimekaza, nataka kibali cha kumiliki bunduki. OCD hawezi kunipa kabisa kwa ajili yangu mwenyewe, hata nipa, kwa sababu najua tumeshakosana kosana na watu wengi. Kwa hiyo hii kuna mtu nataka nimuashe. Sasa katika vitu ambavyo nakuuliza, unataka bunduki, unataka kumpiga nani? Kisha mmesikia hawa wachezewi. Bwana. Lazima ujue pia imani uliibebaje. Wakati wote ulipoibeba ilikuwa na tofauti kiasi gani na watu wengine? Iliheshimika kiasi gani kwa sababu ya utofauti huo? Na hata wengine hao inawezekana walikuheshimu kwa sababu ya aina ya imani ulivyoibeba. Utakapojitumbukiza kwenye mtego wake na kale waliko kuheshimu katapotea.
Wamekuheshimu ulipoibeba imani katika ujinga. Wakati mwingine hebu angalia kwenye ujinga mwingi ule bado kumebakia monini. Utajikuta bado kumebaki heshima kubwa. Hebu komba na ile chache iliyokuwa imebaki. Bwana Yesu asifiwe. Not hiyo dakika hiyo, tutarusha hiyo. Tutarusha hiyo peke yake. Na sasa hivi umechoka, una mambo mengi. Kwa unalirusha lizima lizima, kukatakata. Asante Mungu anakataga Herbert na zawadi wakati mwingine. Lakini kuna baadhi ya tuvipengee tusito na utata. Tuitakiwa muwe mnakarusha, sio unachagua kenye utata tu ndio unakata, kwa sababu amsikilizi hata katakuwa na faida kiasi gani. Mtarusha tuambie Mbarikiwa akataza waumini wake kumiliki bunduki. Tanzania ni kuanzia utamiliki bunduki, utampiga nayo nani? Kwenye wakati gani? Utampiga nayo nani? Amekosea kiasi gani? Sio dhambi kumiliki bunduki, kuwa nayo sio dhambi, lakini unaimiliki wakati gani? Una hali gani? Kwenye kipindi unachokuwa umevurugika ukamiliki kitu kama hicho, utafanya na tukio ambalo litaondoa maana ya imani yako kabisa, uchaji wako kwa Mungu kabisa. After all, nikwambie, mtutu wa bunduki hauleti amani. Yaani silaha kulipa kisasi hakuleti amani, kunaleta kuindana milele na milele, vizazi na vizazi. Lazima wepo dunia ili iende, lazima wepo mjinga, lazima wepo anayeweza kupoteza. Na ndio maana maandiko katika Isaya 35 mstari 8 anasema tujapokuwa wajinga hatutapotea. Lazima wepo anayeweza. Na ndio maana kwenye ndoa nimesema hata mara kadha wa kadha, mnaposema 50 kwa 50 ndoa haitaenda. Lazima wepo wa 20 kwa 80, tena kwa hiari yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. 50 kwa 50 ni ushetani, umeletwa na shetani kwa kusudi la kuleta madhara makubwa kwenye jamii. Mungu anamwambia Kaini, je, ukifanya mema hautapata kibali? Haleluya. Nabali na yule mume wake. Mume wake nani yule? Abigaili na Nabali, si ndio? Abigaili alikuwa mwanamke, alifanya vizuri kuliko mwanaume. Aliula hata kama ni wa uzinzi, ni kama aliolewa baadaye, lakini jamaa aliamua kuoa mtu ambaye ni kama akili imetulia, ndo wa kuishi naye. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwanaume akaondoka. Mwanamke unaweza sio ukawa na 50, unaweza ukawa na 90 na mwanaume akawa na 10, ila tu unafanya nini? Je, ukifanya mema hutapata kibali? Yaani swala la kukuweka mbele sio jinsia yako. Swala la kukuweka mbele ni uzuri wa unachokifanya. Akikukataa mume wako kitakukubali kijiji. Akikukataa mume wako itakukubali wilaya, itakukubali nchi.
Atarudi na shikamoo za kutosha. Ukifanya vema hutapata kibali. Lakini mkidai 50 kwa 50 na uholela wa maamuzi na kujiami kwenye vitu vya ovyo ili nisionekane dhaifu, funga huyo, piga huyo, weka ndani huyo, nisionekane dhaifu. Sio maana ya kuwa na 50 kwa sababu umejihami, piga huyo, weka huyo, yani hunijui, umaliza huyo. Basi na mimi naomba 50 kwa 50. Mtaharibu hili dunia, halitakalika. Halitakalika. Mwanamke uliumbwa kuwa ni mtu mwenye huruma ambaye usingetamani mwanadamu yoyote apate dhara, awe mwanamke mwenzio au mwanaume mwenzio. Mwanamke kwa ule uchungu na thamani ya mtu, ukiishi na thamani ya aina hiyo tu, hakika yako utaheshimika kuliko kuwa waziri mkuu, utaheshimika kuliko kuwa rais. Ule uchungu wa uzao ukawa nao, na kwa huo ukapigania asiwepo mtu anayeumizwa, utaheshimika kuliko cheo. Ila ukataka cheo ambacho cheo chenyewe lazima mahali pengi unaonyesha, msije mkaniona dhaifu, msije mkaniona dhaifu, msije mkanidharau, nikamata huyo, weka ndani huyo, piga huyo, 50 kwa 50. Niko hapa, nendeni nayo, mtalia kilio cha ushirikiano. Kwenye hii dunia nakokwenda, mtalia kilio cha ushirikiano. Lazima penye uongozi wa mwanamke awepo na mwanaume, penye mwanaume awepo na mwanamke. Mnaokota yoyote muweke, lazima 50 ifike. Kwa sehemu kubwa maisha unaweza ukawa na huruma na uungwana ukiexperience. Sasa unajikuta kwenye maeneo mengi wanayoishi wanaoitwa wanaume, wewe huko. Kwenye bodaboda wanawake mko wangapi? Mko 50 kwa 50? Kupakia mchanga mko 50 kwa 50? Kuvunja mawe mko 50 kwa 50? Kupakia na kupakua simenti mko 50 kwa 50? Udereva wa malori mko 50 kwa 50? Udereva wa bajaji mko 50 kwa 50? Kwenye shughuli ngumu zote mko 50 kwa 50? Utakapoenda kuwaongoza watu ambao wanakutana trafiki na jiji na manispaa na nini, wanakutana ugumu mwingi, wewe una 50 yako tu, utakuwa na huruma na watu hao? Hautajua. Maisha unayoweza kuwa kiongozi ni uli experience matatizo yote ya unaowaongoza, ndio unayeweza kuwa kiongozi. Haleluya. Na wala sio uliyepewa kiti maalum. Utaenda kutetea viti maalum tu, hautatetea uhalisia kwa sababu umepewa ni kiti maalum. Utatetea kiti maalum tu, mazingira ya kupata kiti maalum na mazingira ya wengine kupata viti maalum. Hautatetea uhalisia wa taabu na maumivu ya watu kwa sababu hauja experience. Kwanza umepata tu kiti maalum, hujakisotea. Niko hapa, semeni natukana matusi. Semeni na adui na jinsia fulani. Semeni na mfumo dume, mtalia kilio cha kushirikiana. Pamoja na mnachojua, sio mna miwani sasa hivi amuli, mnakodisha wakulia. Huku mbele tunakokwenda mtalia kilio cha kushirikiana, miwani haitavalika.
Leo hii acha wanaumia watu ambao si dada zako, si ndugu zako, si jirani yako, yatakuja kugeuka. Mtu anaweza kuwa huruma ni aliyepitia maisha. Unataka 50-50 kwenye uongozi, kwenye kuchimba mchanga huko 1% kwa 100. Kwenye kupiga stendi, kwenye kupiga debe stendi huko 0.001 kwa 100. Jera mko 7% 1 ya 100. Kwenye boda boda kila sehemu utakaa tu na hukumu miaka 30 jela, hukujui hata jela. Maana kijana mmoja anayepiga kelele barabarani anasema mahakimu ilitakiwa wakakaemo jela ili apasi kuwa hakimu, akae hata miezi 6 ndo aenda kahukumu watu jela, aone kama atahukumu ovyo ovyo. Vijana fulani nikiwa gerezani walilalamikia wakasema hakimu akiwa mwanamke, kesi ya ubakaji sehemu kubwa lazima akufunge, kwa sababu anasema anatetea jinsia, lakini anakufunga ni kwa sababu hajui jela ni nini, haja experience jela. Ilibidi afunge na mtoto wake au yeye aendeko kule, angeona kama angefunga ovyo ovyo. Baada ya kufunga wanaosema wamebaka, angewaweka sawa wanaotembea uchi barabarani na kusema mnabakwa kwa sababu mnajiacha uchi. Angedili na watoto wanaobakwa kwamba mnaviacha vitoto mnaenda kutafuta mboga mboga vinabaki uchi, ndio maana vinabakwa. Angejaribu kudhibiti mlango wa kubakwa, asingepambana kufunga watu. Ni kwa sababu haijui tabu. Mwenye njaa, mwenye shibe hamjali mwenye njaa. Mtu ambaye haja experience matatizo hawezi kumjali mwenye matatizo. Sema 50 kwa 50. 50-50. Mtalia kwa kushirikiana. Jina la Bwana barikiwe. Nirudi katika fundisho. Tutapita kwa utakatifu mwingi. Yaani hautatajwa, hautaonekana ubaya wakati wowote kwenye maamuzi yako. Tutaomba, na inawezekana tusiombe kwa nguvu, kwa sababu mwisho wa siku na akili yako inakwambia, mzee, tumewahi kuomba maombi, wahi kutusisitiza maombi fulani, utafikiri Yesu anarudi leo leo. Kwa hiyo mimi nakwambia tuombe sana, tuombe kidogo. Ila maneno ninayosema yana dua. Maneno ninayosema yana dua. Maneno ninayosema yana nguvu. Asante Mungu, jeuri nilio nayo. Wanangu mmenifuata kwa mengi. Niliposema maombi ya kujifiatua, hamkusita. Mlienda zaidi ya mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Niliposema uzima mwingi, niliposema mifungo mingi, mikesha mingi, ibada sahihi, Mungu wa mahali hapa, injili za mitaani, hamjawahi kuniangusha. Kwa hiyo hata uninunie vipi, yaani hata uniambie vipi, aina yako ya utakatifu hii unayoihubiri mzee, hii hatuiwezi, unitishi. Yaani kikubwa endelea kuja, mimi najua utaumbika tu. Utaumbika tu. Mtu wa huzuni nyingi, ujuaye sikitiko, ambaye kama kondoo aendaye kuchinjwa, haukufunua kinywa chako.
Haleluya. Yaani hiyo ndo njia ya kwanza ambayo hali yoyote inaenda kutukuta huku mbele tunavuka na hiyo. Cha kwanza ujue hicho. Narudia tena, swala la mapanga mfukoni au bunduki halipo. Halipo. Tutajilinda kwa neno la Mungu. Tutajilinda kwa maarifa na ufahamu wa neno la Mungu. Ni kweli tutaruhusu na mwenda wazimu ajifunzie kunyoa kwenye kichwa chake.